Viwango Tanzania TBS limeteketeza tani 7 za juisi aina ya U-Fresh zenye thamani ya shilingi milioni 10 baada ya kuzibaini kuwa hazina ubora unaokidhi viwango. Uteketezaji huo umefanyika katika dampo la Pugu nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kufuatia TBS kumuomba Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Abdallah Kigoda ya kutoa amri ya kisheria kwenye tangazo la serikali ambalo linawataka wazalishaji wote ambao bidhaa zao zimethibitishwa kukosa ubora waziondoe sokoni. Josephine Mwaiswaga anayo taarifa kamili.
Akizungumza jijini Dar es Salaam mara baada ya kukamilika kwa zoezi la kuteketeza bidhaa hizo, ofisa wa uhusiano wa TBS Roida Andusamile amesema uteketezaji huo umefanywa baada ya ukiukwaji mkubwa wa kanuni za uzalishaji.
Leo limeshuhudia zoezi la kuharibu bidhaa za juisi ya U-Fresh ambayo mwishoni mwa mwaka jana tulifungia kiwanda hicho baada ya kubainika kwamba inazalisha bidhaa ambazo ziko chini ya kiwango.
Aidha, akaeleza kuhusu mkakati wa shirika hilo kuendelea kufanya ukaguzi zaidi na kubaini wazalishaji wengine ambao wanakiuka taratibu za uzalishaji.
Sasa hilo limefanyika leo na walikuwa wamepewa siku 14 kufanya zoezi hili, na nadhani wataendelea. Na sisi kama Shirika la Viwango Tanzania hatuishii hapa, tutafanya pia ukaguzi wetu ili kuhakikisha kwamba kweli hizo bidhaa haziko sokoni, ili watakapoleta zile bidhaa ambazo zina kiwango ziwe ni zile ambazo tumezithibitisha ubora wake na kwamba zinafaa kwa matumizi ya binadamu.
Kwa upande wao, meneja wa kiwanda cha U-Fresh Kefas Gembe naye akazungumzia kuhusu uteketezwaji huo.
Ni kweli kwamba mwishoni mwa mwaka jana kiwanda chetu kilifungiwa, ila baada ya hapo tulifanya taratibu zote za kiserikali ikiwepo maagizo ya waziri ambaye alituambia tutaarifu umma katika mambo ambayo ametuhimiza tuyaseme. Kwa hiyo tukafanya hivyo na leo hii tumekuja kuteketeza hizo bidhaa.
Mara kwa mara shirika hilo limekuwa likikamata bidhaa mbalimbali ambazo hazina viwango, ingawa bado soko lina bidhaa nyingi kutoka nje zenye viwango hafifu.